Bismillahi rahmani rahim. Swala la kwanza hapa lilikuwa ni kuhusiana na dereva wa Uber au dereva wa teksi. Je, anaweza kuwa yuko nje nje, itafaa aswali swala ya safari? Swala ya safari ni tumeelezea sisi katika kipindi chetu, haswa kwenu nyinyi Tisona, hukumu ya swala ya safari na nani msafiri, maadamu hajakwenda zile kilomita zinazotakiwa ambao ni kilomita takriban 86 kuendelea mbele, 76 kuendelea mbele, 78 hapo hajafika, hajatoka kwa mji, sio kuzunguka mjini. Maanake kama kuna miji mingine wewe ndani ya mji waweza kuzunguka zaidi ya kilomita 200 uko pale pale mjini. Ukiacha ule mji ambao unaojulikana, ukitoka sasa kwamba wewe umetoka huu mji, ikiwa safari yako itakwenda zaidi ya kilomita 78, wewe wafaa kuswali sala safari. Hata kama wenda na kurudi wafaa kuswali sala safari. Lakini wewe uko hapo hapo mjini, wenda huku ukirudi huku, wenda masaa 24, wewe wenda huku ukirudi huku, lakini uko hapo hapo ndani ya mjini, hufai kuswali sala ya safari. Ila pangine masala itakuja, je, naweza kufanya combination ni swali ya dhuhuri raka 4 na alasiri ya raka 4 kwa sababu niko na safari fupi, sendi mbali, kilomita 40, kilomita 30, kilomita 20, hiyo haina neno, waweza kufanya combination, lakini kwa kukamilisha adhuhuri 4, alasiri 4. Lakini kufanya kasri hufai mpaka upite kile kipimo ambacho kwamba tumekizungumza na kwa masharti yale ambayo kwamba tumeyazungumzia. Swala la pili auliza kwamba kuna maukhti, Mungu awajaze kheri, Mungu awabarikie, Mungu awazidishe wawe wengi, kazi yao ni kufanya dawa ila Allah, wanatoa mawaidha, wanalingania watu, wanafundisha watu. Katika utoaji wao mawaidha wasoma Qur'ani. Sasa na yeye atamani kuwa hivyo, lakini ahofia kwamba sauti ya mwanamke ni uchi. Sauti ya mwanamke ni kweli ni uchi, lakini Mwenyezi Mungu hakukataza sauti ya mwanamke isisikiwe. Alilokataza katika Qur'ani, aliyoambia wanawake, fala takhla'na bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi marad, musilegeze sauti. Usisome Qur'ani kwa kulegeza legeza sauti. Sawa iwe ni Qur'ani, sawa iwe ni mawaidha, sawa iwe ni chochote, usilegeze kwa kiasi ukamvutia mwanamume akafitinika na ile sauti yako. Lakini ikiwa utasoma kwa kujibanabana sauti, usilegeze legeze, haina neno, haina mushkili, haina tatizo. Swala la tatu auliza, je, watu siku ya Kiyama kila mmoja atafufuliwa ile sehemu alo udongo finyangwa? Kawaida haya ni maelezo twaelezwa ili tufahamu sisi. Mtu atafufuliwa ile sehemu yeye alipokufa, yaani kwa maana sehemu ambayo kwamba wewe ulikiishi kwa kuitamani. Haimaanishi alokufa Maka atafufuliwa ni mtu wa Kimaka. Ikiwa aliishi kwa kuiheshimu Maka, kwa kuithamini Maka, kwa kuitambua Maka, kwa kuijua Maka, hoyo hata akafa mji gani, na mtu hata akafa Maka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, innal madinata tanfi khabathaha, Madina yatoa ule uchafu wake. Haimaanishi wewe uko Madina basi wewe ni msafi umekufa Madina. Munafikina wengi walikufa Madina wakazikwa Madina, si watu ambao kwamba walitambua cheo cha Madina na waliheshimu ardhi ya Madina. Wewe heshima yako waheshimu Maka kiasi gani na waheshimu ardhi ya Madina kiasi gani? Kwa hiyo ule udongo elewa pale utakapozikwa ndio udongo wako ambao kwamba ulikuwa umefinyangwa kutoka sehemu kama hiyo.
Swala la nne auliza, je, aweza kuswali tarawehe kwa kupumzika? Naam, aweza kuswali raka mbili akalala kidogo, akainuka akaswali mbili akalala kidogo, au akafanya kazi au akasoma Qur'ani au. Si lazima zifuatane hizi raka 20 kiwa wewe ni wa 20, au ni raka 8 kiwa wewe waonelea kwamba kuna tarawehe ya raka 8, lakini waweza kuswali mbili mbili, haina tatizo. Na kadhalika waweza kuswali msikiti hunu mbili, msikiti hunu mbili, msikiti hunu mbili. Ila tu nataka niwaambie jamanini, haswa wanawake, tarawehe kuiswali majumbani ni bora na ina thawabu zaidi kuliko kuswali msikitini. Wanawake nisikizeni vizuri wanawake, tarawehe waachilia mbali tahajudi. Tarawehe, tahajudi hata kwa mwanamume kuswali nyumbani ni bora kuliko kuswali msikitini. Tarawehe kuswali nyumbani, kwa ufupi, mwanamke swala yoyote akiswali nyumbani apata thawabu zaidi kuliko kuswali msikitini. Mwanamke ikiwa wataka kwenda kuswali msikitini kwa kujifurahisha roho yako, si kwa kupata thawabu nyingi. Nafikiri sisi twaelewa kuna overtime, mshahara huwa ni mwingi kuliko time ya kazi, na watu wengi hupigania overtime kwa ajili ya kupata mshahara mwingi. Ikiwa wewe wataka thawabu nyingi, swali nyumbani. Mwanamke ikiwa wataka thawabu nyingi, swali nyumbani, swala aina yoyote, swali nyumbani. Ikiwa wataka na wewe uambiwe kwenda kuswali msikitini, nenda tu, lakini thawabu zako za msikitini zashindwa na thawabu zako za kuswali nyumbani. Ama swala za usiku ni bora zaidi mwanamke asitoke nyumbani, aswali pale pale nyumbani. Huyu hapa ameuliza katika TikTok. Naona watu wajibizana hapa kwenye TikTok. Tafadhalini musijibizane, ima weka suala niatia mimi nijibu au nyamaza. Auliza ni nini hukumu ya mzazi ambaye kwamba hataki uwatambue ndugu uwatambue. Yani mzazi je, aweza kumkataza ndugu kutowatambua ndugu zake au familia yake ikiwa kuna madhara ya walioko wazi wazi kwamba wale ndugu wanamchukua? Jana tulilijibu hili, wanakuchukua kukupeleka sehemu zisofaa. Hapo ni lazima yoyote, hata mzazi wako ikiwa anakuamrisha uende na yeye sehemu mbaya, uende na yeye sehemu za haramu, uende ukafanye mambo mabaya, hufai kumsikiliza. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema haifai kumsikiliza kiumbe ikiwa utamkosea Muumba, maadamu akukataza kwa jambo ambalo kwamba laonekana wazi wazi kwamba hili ni kuwakosea wazazi, ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo hufai kumsikiliza. Usizungumze na ndugu zako, usisalimiane na ndugu zako, usimsalimie ami yako, usimsalimie mjomba wako. Kwa sababu gani? Basi yeye hasikizani naye tu, hapo hufai kumsikiliza. Lakini ana tabia mbaya, ana miondoko mibaya, dhahir shahir, yako wazi wazi, hapo ni lazima msikilize mzazi. Naam. Swala hapa limeulizwa, mwanamume alimtumia meseji mke wake za talaka zikafika 3 sehemu tofauti tofauti. Baadaye mume ataka kumregelea, lakini mke aogopa. Swala limekuja namna hiyo. Mume asema haa, mimi sijakusudia talaka, sija. Nini hukumu yake? Na mke aogopa wasijakawa wazini. Ana haki mke kuogopa, lakini ndugu zangu, nataka muelewe, aloweka talaka na sharia zake si mimi wala si shekhe wala si kadhi wala si yoyote, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wewe mwanamume wasema Umemwandikia mkeo talaka. Tuelewe, talaka ikiandikwa kwa maandiko aina yoyote kwa mtu ambaye kwamba yeye aweza kuzungumza, aweza kutamka, aweza kusema, aweza kunena, talaka kama hii hatuipi hukumu, hatusemi haifai wala hatusemi haikupita wala hatusemi imepita. Itabidi tumuulize ule mtumaji masala mawili ya msingi. Ni wewe ulotuma hii talaka? Ndiyo, ni mimi. Umekusudia nini katika utumaji wako? Nimekusudia hayo hayo niliandika. Hapo tutaipitisha. Mimi sijakutumia, lakini hii namba ni yako, sijui nani alichukua akakutumia. Mimi sijatuma, haikupita. Ndiyo, nimetuma, ni mimi, lakini sijakusudia kwamba nakuacha, nilikuwa ni kukunitisha toto tu, nilikuwa nataka kukuangalia utareact vipi. Haijapita. Kwa hiyo talaka ya maandishi haipiti mpaka tumuulize alotuma yale maandishi. Ila nyinyi wanaume muogopeni Mungu. Utasemaje? Manake huyu swala alouliza la changanya, amemtumia message kisha amwambia nataka kukurudia. Utatakaje kumrudia mume na utatakaje kumregelea mke wako na wewe wasema hujamuacha? Heo si upumbavu huo? Huo si kutaka kudanganya dini, si kutaka kuifanyia udashere sharia. Wewe hujamuacha, kwa nini wasema nataka kukuregelea? Mtu humregelea alomuacha. Wewe wasema wewe mwenyewe, mimi nimekutumia message lakini sijakuacha, lakini naomba nikuregelee. Kwa hiyo kauli unaposema nataka kuregelea, ina maana kwamba ulikusudia kumwacha. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Ila nataka kueleza mambo mawili hapa yafahamike. Talaka si lazima kuwe na mashahidi, wala talaka si lazima mume awe mbele ya mke. Mtu aweza kusema tu mke wangu nimemwacha yeye peke yake, ikapita ile talaka. Lakini lau imetokea mume amemwambia mkewe live, mimi nimekuacha kuanzia leo, wewe si mke wangu tena. Baadaye yule mume akasema mimi sijakuacha. Mke akasema wallahi aliniacha huyo. Mume akasema mimi sijamuacha. Ataaminiwa mume. Wewe mke, wewe huna makosa, wewe kubali, endelee na ndoa. Yeye kila akistarehe na wewe atastarehe, yeye yuandikiwa madhambi wazini, wewe huna dhambi. Yeye yuandikiwa dhambi wazini, wewe huna dhambi. Lakini kukiwa na mashahidi, wakitoka ushahidi, talaka imepita. Kwa hiyo talaka si lazima kuweko na shahidi. Ndoa ndio lazima kuweko na mashahidi. Ni sunna kuweko na mashahidi, lakini si lazima. Suala jingine hapa ameuliza, je, yafaa? Sikiliza lilivyoulizwa, yafaa kwenda hija na umra kwa kuchukua deni? Kufaa yafaa, lakini haikulazimu. Nawe ya nini kujilazimisha deni hilo? Ukishindwa kulilipa, ukifa na deni hilo, nani atalilipa? Jamanini, hija haimlazimu mtu kwa kiasi mpaka aambiwe kwamba hata kwa deni chukua. Na leo kuna mabenki mengi yatangaza madeni, waatieni wao wenyewe. Usiwe na haja kuchukua deni kwa ajili ya kwenda Maka. Wakati wa Mtume swalla sallam kulikuwa kwa masala ya deni yako, mpaka aya tu deni ikateremka, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Kwa nini Mtume hakuambia maswahaba pangine munangamia, mwaweza kuwauza baadaye, sasa hivi soko hakuna, tukua deni uende hija, kisha ukiuza utalipa? La. Kwa hiyo hatujalazimishwa. Kama lazima, haikulazimu kwa ajili kwamba wewe utapewa mkopo la riba, hauna riba, mkopo ukifa utasamehewa. Haikulazimu, utajitia presha bure. Muombe Mwenyezi Mungu akutolee njia ya kisawasawa. Lakini masala, je, akitukua yafaa? Yafaa. Swala la tatu, je, mwanamke ataka kwenda hija au umra afaa kutumia au atakafunge Ramadhani mwezi mzima, afaa kutumia dawa kwa ajili ya kukataza damu isije, hedhi yake isije?
Ili apate afunge mwezi mzima, ili ende hija afanye hija kwa uzuri, isiharibike hija yake, ili afanye umra kwa salama salimini, isije damu ikamkatisha. Swala hili mwanachuoni hawezi kulijibu peke yake, ni mwanzo lazima akutane na daktari. Yule daktari ndo yeye atasema hizi dawa hazina madhara hata kidogo, hazitokuafekti wewe, hazitobadilisha programu yako ya mwezi. Akikwambia la, dawa hizi haziafekti hata 1%, wafaa kutumia. Akisema possibility ya kukuafekti iko, la dharara wala dhirara. Na hakuna dawa ya kuzuia mimba, dawa ya kuzuia hedhi isokuwa na madhara. Hakuna dawa ya kuzuia mimba wala dawa ya kuzuia hedhi isokuwa na madhara. Kwa hiyo uzuri usitumie, itakuharbatisha, uanze kutoka na pimples usoni, useme umerogwa, kumbe ni wewe umetumia vitu vimekuharabatishia mzunguko wako wa damu. Naam, tisona masala. Huyo ameuliza suala hapa, yeye yuwaswalisha, akimaliza kuswalisha yuwalala, akiinuka mwanzo ya swali tahajudi, akimaliza kuswali tahajudi yuwaswali tarawehe, akimaliza tarawehe yuwaswali witri. Yeye apendelea mpango huu. Je, yafaa? Kufaa yafaa, kufaa yafaa. Kwa nini yafaa? Kwa sababu swala ya tahajudi ni swala yoyote utakao kuiswali baada ya kuwa umelala, na kulala kwenyewe ulilala baada ya kuswalisha, yani uliswalisha kisha ukalala, ukiinuka usiku, ile swala yoyote utakao kuiswali yaitwa tahajjud, yani wakati wake umeshaingia wa kuswali tahajjud. Sasa imefaa kufanya tendo kama lile, bila shaka si makosa, lakini ingawa wewe wapendelea hivyo, mimi ningekusihi mwanzo swali isha, lala, ukiinuka swali tarawehe, ukimaliza swali tahajudi, ukimaliza swali witri, umemaliza mchezo. Yani mwanzo tanguliza tarawehe kabla tahajudi, tanguliza tarawehe kabla tahajudi. Lakini ikiwa wewe wameonelea wapendelea namna hiyo, haina tatizo. Swala jingine hapa ameuliza, jukumu la kutangaza mwezi ni la nani? Kuna kutangaza na kueleza. Mimi nikikwambia wewe bibie, mi nimeuona mwezi, hii si makosa, una haki ya kuniamini, una haki ya kukataa. Lakini mi niseme, ndugu Waislamu, napenda kuwatangazia kuwa mwezi nimeuona. Jukumu kama hili la kiongozi wa Kiislamu. Kwenye kadhi ni kadhi, kwenye shekhe ni shekhe, kwenye mufti ni mufti. Jukumu la kuwatangazia Waislamu ni la kadhi. Ama kumweleza mtu, hii hukukatazwa. Umempigia simu babako, umempigia simu mamako, umempigia simu mume wako, umempigia simu mke wako, watoto wako, rafiki zako, haina neno. Lakini kutoka kutangaza, hii yataka kiongozi wa Kiislamu. Sasa wewe umeuona mwezi ukamwelezea kiongozi, mathalan mwezi wa Idi ni lazima kuwe na watu wawili wameuona, mtu mmoja haitoshi, kuliko mwezi wa kuingia Ramadhani. Mwezi wa peke yake unahitaji mtu mmoja, ni wa kuingia Ramadhani. Miezi mingine yote ni lazima watu wawili. Umeuona mwezi we peke yako, hakuna mwingine alouona. Umempigia simu kadhi, chief kadhi au kiongozi, akakwambia una mwenzako? Aa, ni mimi peke yangu. Subiri, kukiwa kuna mwingine ameuona tutatangaza. Ikiwa wewe peke yako hatuwezi kutangaza. Sasa hakutangaza, kwa bahati hakuna alouona, ni wewe tu. Je, we mwenyewe hukumu yako ni vipi? We lazima ule, we lazima utoe Idi, sababu hufai kujikanusha we mwenyewe ukasema chief kadhi amenikatalia basi mimi sikuona. Maadamu na hakika umeuona wewe utaendelea. Lakini ye hana makosa, kwa sababu sharia yamwambia Mwezi usokuwa wa Ramadhani hautangazwi ila baada ya kuonekana na watu wangapi? Washuhudilie watu wawili wameuona. Mwezi wa Ramadhani peke yake ndo yatosha mtu mmoja, na haulizwi masuala kwamba wala haina time uliuona saa ngapi. Sisi tutamuuliza, wamuamini Mwenyezi Mungu? Wamuamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Tumemwamini, haya, hatukumwamini basi. Swala jingine ameuliza, yeye ana mfanyikazi wa nyumbani wa kike au wa kiume, amemuibia akatoroka, ameiba pesa nyingi. Je, afaa kumtangaza, kumposti kwenye mitandao, huyu ameniibia, jamanini tahadharini naye, huyu ni mwizi? Haifai. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanzo lazima ithibiti katika Uislamu kwamba huyu ameiba. Tutathibitisha ije wewe tu useme umeibiwa? Je, ikiwa si kweli? Akiwa amethibiti, afaa kupigwa mboko mbele za watu, yaani afaa kupigwa hadi, kukatwa mkono mbele za watu, na uona akatwe mkono kusudi ili watu wamuone huyu mwizi, lakini kumposti haifai. Huyu ameiba viatu msikiti fulani, huyu ameiba nini mahala fulani, la, haifai kumposti mpaka ithubutu kisawa sawa. Suala jingine, je, mume amemwacha mke wake talaka moja au mbili, hii yaitwa talaka rajiia, akitaka kumregelea ni lazima kuwe na mashahidi? Kama lazima si lazima, ni uzuri awashuhudize watu kwamba mimi nimemregelea mke wangu. Lakini mume akimpigia simu mke wake, salamu alaikum. Wa alaikum salam, napenda kukujulisha kuanzia tarehe ya leo nimekurudisha kwenye ndoa yangu, au mimi nishakuregelea, au kuanzia sasa wewe ni mke wangu kama kawaida, mimi na wewe tuendelea na ndoa kama kawaida. Ashamrudilia. Wako wao wawili tu, ashamregelea, ni mkewe wa kisharia. Uzuri ni ashuhudize, lakini si sharti kwamba ukiwa hakuna mashahidi haitosihi kumregelea. Ni uzuri ashuhudize kuwa yeye amemregelea. Naam, swala huyu auliza, kuna hadithi yasemekana iko katika imepokewa na Imam Malik kwamba yakatazwa baina ya mwanamume na mwanamke kusalimiana. Je, ni kweli hadithi kama hini? Mimi sijafahamu hili suala bidhabti, lakini nitakalo kulijua, wanazuoni wameweka kaida katika kusalimiana. Mwanamume kumsalimia mwanamke yafaa, lakini maa khaufil fitna, ikiwa hakuna fitna yoyote, hakuna masuala yoyote atakaokuja, mbona amenisalimia, ana lengo gani, ana madhumuni gani? Sasa we barobaro na msichana musalimiane kwa malengo gani kweli musalimiane? Mwanamume hapati dhambi akitosalimia mwanamke, kama mwanamke hapati dhambi akitosalimia mwanamume. Ni bora mwanamke kutomsalimia mwanamume na ni bora mwanamume kutomsalimia mwanamke. Usikia hapa, mwanamke, yani mwanamke ambaye kwamba hakuna maharimu kati yao. Lakini mama mtu mzima, salamu alaikum ma, salamu alaikum hababa, haina tatizo. Salamu alaikum muyukua, haina tatizo. Lakini young man na young lady musisalimiane, wanazuoni wamekataa. Swala jingine hapa ameuliza starehe baina mwanamume na mwanamke. Tumeruhusiwa kustarehe starehe aina yoyote, ila kustarehe na yeye sehemu ambayo kwamba ni kinyume na sharia, hufai kustarehe naye, hairuhusiwi kustarehe naye kwa aina yoyote ya starehe, kugusa, kunuka, kufanya nini, kufanya nini, kufanya nini, usistarehe naye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man hama haula alhima, mwenye kulisha karibu ya boma, yushaku an yakaa fihi, ukitahamaka umeingia kwenye boma tele kwa tele. Swala la tatu asema ameatwa talaka moja, sasa ana mwaka hamuulizi, Je, yeye afaa kuolewa? Mwanamke, sikiza kwa makini, mume akikuacha wewe afaa kuanza eda. Eda mwanamke kawaida la kuachwa ima atakaa tahara tatu, yani periodi tatu zikimalizika, tahara zile tahara tatu zikimalizika, ashamaliza eda, afaa kuolewa. Hapati period, atakaa miezi mitatu, ikimalizika afaa kuolewa. Wewe umekaa mwaka mzima huuliza, ungeolewa kitambo ungekuwa na sasa mimba mwezi wa saba. Naam. Talaka moja hakukuregelea, wewe olewa tu. Baada ya kumaliza eda wewe olewa, shauri yake. Kama hakukwambia wewe, maana yake hajakuregelea. Hapa swala ameuliza, mume haswali wala hajui majukumu ya mke, nini hukumu yake? Hukumu yake muhimize aswali na muhimize asimamie majukumu. Ukiona umeshindwa, una haki ya kwenda kudai talaka, lakini mwanzo jitahidi umfanye aswali, jitahidi umfanye asimamie majukumu, alafu umeonekana imeshindikana sasa. Lakini ni kweli, manake poleni ukhti zangu, dada zangu, wanawake wengi huwa mwanzo utasikia haneni mume wake haswali, mume wake hafungi, lakini ule mume akioa mke wa pili ati sasa ndio ye mwenyewe alikuwa haswali kitambo, sasa mbona waleta leo mashtaka na yeye haswali kitambo? Kuweni wa kweli katika kushtaki. Umemwona haswali swala ya kwanza, swala ya pili, ukimwambia hataki kuswali, simama hapo sasa udai bwana, ima swali au niata. Lakini sasa amekwenda kuoa mke mwenza, mke wa pili, ndio wewe umekuwa mkali, ndio watoa nasiri, yeye mwenyewe kwanza haswali, yeye mwenyewe huvuta bangi, yeye mwenyewe hunwa tembo. Umeyajua sasa. Ukimuuliza kuanzia lini? Kitambo, mimi nimemstahimilia tu, na sasa endelea, ngojea anwe na kokeni sasa. Sio ukimstahimilia akinwa tembo, akinwa na bangi, sasa ngojea ale na kokeni. Lakini ameanza tu haswali, mi huambia wanawake, usingojee mwezi mzima haja kuangalia, siku mbili haja kuangalia, mwambie bwana, mimi nataka chakula, nataka pesa za matumizi, nataka nataka nataka. Aweza haya, hawezi, mwambie hatane na wewe, huna makosa. Swala la pili, huyu asema alisahau ye na mke wake wakaingia choni kuoga. Ikiwa wameingia choni kuoga ye na mke wake kwa kusahau, je, wameoga tu, wameogeshana tu, au wakafanyana matendo? Ikiwa wameoga tu haina tatizo, ni makosa, lakini haikuvunda swaumu. Lakini ikiwa walifanyana tendo kwa kusahau kwamba Ramadhani, swaumu ikiwa wamesahau kweli, kusahau kwamba wao wafanya hali hawajui kama ni Ramadhani, ni kama hukumu ya mtu alokula, swaumu haijabatilika. Lakini ni kweli mmesahau nyinyi au jisahauzisha, muingie mpaka choni muogeshane mpaka yani mtanara, yani hakuna kitu chochote kiliwakumbusha kama hii ni Ramadhani. Kuna walakini hapa, lakini Mungu ndo ajuae. We shekhe mdanganyi, mwambie shekhe ninasahau, lakini nya Mungu utamwambia mmesahau. Swala jingine hapa asema, je, huyu ni mwanamke auliza, mume wake amemwacha, afaa ende akamuoe sistake? Ukimaliza wewe eda, afaa kwenda kumuoa yule? Sasa hapo utajiuliza, ilifikaje mpaka akamjua shemeji yake? Ilifikaje mpaka akampenda sistako? Utajipanga, sema au shemeji, shemeji, shemeji zimata, amekupokonya ndugu, amekupokonya mume ndugu yako haswa, lakini si madhambi wala si makosa, tena uzuri sana. Cha kitwani kimeangukia fuzini, kimeangukia kwenye mabega, zunguka hapo hapo. Siku amekufa, uko hai huyu mtalaka wake, lakini ana sista yake kizuri amemtukua yeye, sawa. Bora huyu amalize eda. Pangine wako wanne, akimaliza na huyu amuate, enda kamuoe mwingine. Akimaliza huyu eda amuate, au ampe tatu moja kwa moja akamuoe yule mwingine, sawa. Ndoa itasihi. Ndoa haisihi ikiwa bado uko naye huyu amuoe na sister. Wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salafa.
Haifai kuoa ndugu wawili kwa pamoja, lakini mmoja kwanza, na si lazima afe. Umemwata huyo amaliza eda, chukua ndugu yake. Umemwata maliza eda, chukua anti yake, khalati yake, ndugu yake mamake. Umemwata maliza eda, lakini waweza kuoa khalati na shangazi. Hufai kumkusanya mke na khalati yake na mke na shangazi yake, lakini shangazi yake mke wako na khalati yake mke wako, mke umemwata, wale wawili waweza ukawaoa, kwa sababu wao hawana undugu, wao hawana mahusiano. Kwa hiyo waweza ukamwata, waweza ukawaoa wote wawili hawa. Ifahamike, khalati ya mke wako na shangazi ya mke wako, wao wawili hawahusiani, wao wahusiana na mke wako, lakini wao wawili hawahusiani. Waweza ukawaoa pamoja, lakini kumwoa shangazi na khalati, na mke, mtu na khalati yake, mke na shangazi yake, hapo haifai. Swala jingine hapa ameuliza, amemuoa mwanamke yuamtesa, hamwangalii, alimpa dhahabu akampokonya, na sasa hamtizami, akamwambia ukitaka nikuache nunua, nunua. Ainunue kwa lipi na wewe hukumpa mahari? Ainunue kwa lipi na wewe hukumpa mahari? Na uelewe Mwenyezi Mungu amesema, wa kaifa taakhudhunahu waqad afdha ba'dhukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Vipi mwachukua hayo mahari mwayaregesha, na nyinyi mmeshawahi kulala, yani mshawahi kufungua na nguo nyinyi kwa nyinyi, mshawahi kujamiana? We mwanamume aina gani? Ushastarehe na mke kisha tena wewe ndo mwenye matatizo, wamwambia kuregeshee mahari. Ni madhambi, ni makosa, ni haramu. Na waume wengine hufanya kusudi namna hiyo, hawawajulii wake zao, hawazungumzi na wake zao, ili mke akimwambia basi tuatane, amwambia niregeshee mahari, ni makosa. Lao ingekuwa amekuja kwangu mimi, ningemwatisha na ndururu asiregeshe, lakini mimi si kadhi wala sijaruhusiwa kuwatisha. Lakini yataka kadhi hapa asieke na makadhi wengine, poleni, muna tendreti nyingi. Mtu amekuja kwako, mume haniangalii, mimi nataka talaka, wewe atakuweka kikao cha sulhu, alikwambia mimi nataka unisuluhishe? Yeye ataka talaka, angalia, afaa kupewa talaka? Haya, hafai, mwambie kwa hukumu hii mimi siwezi kukupa talaka, short and clear. Lakini sijui mwanzo takamsikilizane, mwanzo kakaeni, hatutaki kukaa, hatutaki kusimama. Yawezekana talaka nipe, haiwezekani niambia haiwezekani, nijue la kufanya. Lakini utukue siku. Au mwanamke amekuja kushtakia mume wake hamwangalii, leo huu mwezi wa tatu, wewe mwambie akafungue file ulipe na senti, atoe wapi hizo senti? Akajizanye? Lazima hii mahakama ya kadhi sengine iangalie. Hawa wengi wanaokuja kuleta mashtaka ni maskini, hawana uwezo. Mwambie fungua kesi, mkiona kwamba kesi ina mwelekeo, kisha mshikeni mume, hataki mtieni ndani. Lakini mke amekuja ati haiwezi kufunguliwa kesi, kisha mashtaka mpaka akaandikiwe. Kwa nini aandikiwe? Na yeye mwenyewe ajua kuzungumza. Kwa nini aandikiwe na yeye mwenyewe ajua hii mashtaka ya Kiislamu? Ati nenda ukaandikiwe mashtaka. Mimi nenda nikaandikiwe mashtaka nsenti. Hii mahakama imewekwa itusaidie kwa lipi sasa? Kulipa cheti tu cha kuoa na cheti cha kuata? Hapo nyinyi andikeni watu, akija mtu amekuja na kesi, yalla wewe andika mashtaka. Huyu aeleze vile vile aelezavyo. Ameeleza kijingajinga, wewe tukua mashtaka kijingajinga, mwambie bwana, kesi hii ulioandika wewe haifai. Sasa ukimwambia ende kaandikiwe, itakuwa si yeye aloshtaki, ameshtakiwa na mtu. Kuna mambo mengine haya make sense, yani hayakubali kiakili. Mimi nimekuja, wewe nisikiliza. Wajua tusiwaigize hawa mataghuti. Wajua leo ukienda koti hizi za kitaghuti, koti hizi za kiserikali, ati wakili ana haki ya kuniuliza mimi, mimi sina haki ya kumuuliza yeye. Haisi si dhulma. Yeye niuliza na mimi muulize, angalia yule wakili kama hanyamai. Lakini wakili aweza kukuuliza babako nani, wewe hufai kumuuliza na wewe babako nani.
Sasa hii ni uadilifu? Mimi nimekuja kwenye kesi ya kudai mirathi, wewe unauliza babako nani? Kwani wewe utakuthibitisha nasaba sasa? Yaani mawakili wamekuwa na mambo ambayo kwamba hayakubaliki kiakili. Lakini serikali nawe haikutumia akili kenda yakakubali mambo kama hayo. Muate aniulize na mimi nimuulize, angalia kama hanyamai. Yaani si kila wakili amesomea tu akapewa cheti, lakini kuna mawakili watu waweza kuchallenge nao mpaka mwenyewe akatoa mkono 100%. Lakini kwa kuwa amepewa power, ambaye yeye yule ni wakili, ni wakili, kanuni imempa power, mimi imeninyima, mimi imenidhulumu. Ilikuwa ni haki. Kama yeye aniulize na mimi nipewe haki, sasa ni mchallenge. Wengi utakuta amecreate mambo ambayo hayamo, lakini mimi sifai kumuuliza. Wewe ambiwa wewe jibu tu. Ah, mimi sijibu tu. Jibu ndio au sio? Hakuna swala hilo katika dini. Kwa nini nijibu ndio au sio? Mimi sikuja hapa kufanya mtihani. Sasa lao mimi ni kadhi, mwanamke amekuya akanithibitishia kuwa mume hajamwangalia, na leo amemwambia bwana, kama huwezi kuniangalia nipe talaka, naambia mimi ninunue. Mwambie hicho alikuwa hajamwangalia ndio ameshakinunua. Muate au nitakuatisha. Naam. Iza hapa anamtuhumu mke wake kwa kufanya vitendo vya zinaa. Mathalan, amemuona akitumia na picha za malesbian, mablenda, yeye na mwanamke mwenzake wakitumiana picha kama hizo, wakalaniana. Je, laana itampata? Laana hairuhusiwi ila kwa kumtuhumu amekuzalia, yani kuikanusha mimba. Ama amefanya zinaa, hakuna mimba, hakuna mulaana. Mulaana ni kwamba sasa kuna na mimba au kuna mtoto, wataka kumkataa yule mtoto au kuikataa ile mimba, lakini wamtuhumu kwa zinaa tu, hunaja kulaniana, mpe talaka, mpe talaka, hunaja kumlani. Jamanini, saa ingine mtu kufanya ile maasi tosha, ni lana tosha, usimwongeze tena nyingine, muombee Mungu amuongoze. Sasa wewe umemtuhumu mke wako kwamba yuko kuendelea kinyume, mpe talaka tu, lakini usimlani. Laana imewekwa kwa ajili ya kuikanusha mimba au kumkanusha mtoto aliozaliwa. Pale ndo mnalaniana, pale ndio mnalaaniana. Wewe utamlani mke, lakini humwambii Mungu akupe laana, Mungu akupe hasira zake. Manake mwanamke haogopi laana, kwa sababu yeye kama alikuwa haogopa laana hangelani mwenzake. Swala lingine asema msichana yuaitwa Aisha, lakini wakati wa kuozeshwa wakamwambia msimuozeshe kwa jina la Aisha, muozesheni kwa jina la Khadija. Je, yafaa? Ikiwa ndio sasa ataitwa Khadija yafaa, lakini ikiwa ni Khadija pale pale tu kwa kuozesha kisha atarudi, haifai, hatoozesheka, hatoozesheka kwa sababu si jina lake. Ni lazima aozeshwe kwa lile jina ambalo kwamba ndio lake, hata kama si maarufu. Mathalan, mimi maarufu Izudini, lakini nina jina langu. Mimi maarufu ni Izudini, lakini nina jina langu, kila mtu ananijua ni Izudini. Sasa mimi nikaozeshwa kwa lile jina ambalo sijulikani, itaswihi haiswihi? Yaswihi kwa sababu ni jina langu, hili ni maarufu tu, lakini nina jina langu. Kwa hiyo yeye mathalan mwanamke aitwa Kubra, maarufu ajulikana Kubra, lakini jina lake ni Khadija, lakini maarufu aitwa Kubra, lakini akaozeshwa kwa jina la Khadija, ni lake si lake? Ni lake, yatasihi. Lakini kubandikizwa tu pale kwa ajili ya nikaha, kuogopea ati nyota yake, hakuna mwenye nyota, urongo. Nyota za Mwenyezi Mungu, nyota zimetengezwa si zetu sisi. Mwenyezi Mungu asemaje? Wasamaa inna zayyana samaa dunya bizinatin kawakib, mbingu za ardhini tumezipamba kwa pambo la nyota. Nyota zimewekwa ni pambo kwa ajili ya mbingu. Hazikupa wewe huna nyota, mrongo. Ukimsikia mtu yote kwambia nyota yako kadhaa ni mrongo na nyuma na kijongo. Hakuna mwanadamu mwenye nyota. Nyota haina alaka na wewe. Nyota hata haitambui kama kuna Izudini wala kuna Yahya wala kuna Ishu wala kuna sijui lolote. Nyota haitambui, usiipatike tu.
Warongo. Ukisikia shekhe yoyote usema fulani nyota yake ni kadhaa, mrongo namba 1 ni yeye mrongo, yuadanganya. Nyota hazina alaka na mwanadamu. Huyu akisha ameuliza suala, je, mwanamke akiwa kwenye siku zake mchana wa Ramadhani, yuko kwenye masika, afaa kula mpaka kushiba na ale atakavyo? Si ameruhusiwa kula? Hafai kufunga, kula mpaka useme basi tu. Kushiba siku zuri, hata kama kufungua mwadhini, kushiba siku zuri, lakini hakukatazwa sema ale kidogo tu. Usimnyime, muate ajichimbie kisawa sawa, muate ajichimbie kisawa sawa, haina neno. Naona na hapa wakati umefika, insha Allah taala tusubirini kesho, asopata leo, kesho insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Poleni watu wa TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwatangazia wanaoishi eneo la town Mombasa, au kwa lugha nyingine CBD hapa Mombasa, kila Jumatano kuanzia saa 4:30 mpaka saa 5:30 huwa niko na darasa la wanawake kwa Mama Jamila Stadium. Mama Jamila Stadium, mke wake Ahmad Albeiti. Kila Jumatano kuanzia saa 4:30 darasa linaanza, 4:30 kamili darasa linaanza mpaka 5:30, kwa ajili yako wewe mama, kwa ajili yako wewe ukhti, kwa ajili yako wewe binti. Tukutane kwa Mama Jamila Stadium, Jamila Albeiti, mke wake Ahmad Albeiti, mamake almarhum Sajid Muhammad Sajid. Inshallah tukutane hapo kila Jumatano, usikosekane insha Allah taala. Shukran wabillahi tawfiq.